Wa kula kama yule mwanamke anachokifanya. Yule mwanamke anasema kulewa sio dhambi, na hawa nao watoto wake wanasema kulewa sio dhambi. Huyu mwanamke huyu ana miungu mingine na watoto wake wana miungu mingine. Sema amen.
Amen.
Sasa huyu mwanamke ana matendo yake. Sema amen.
Amen.
Hayo matendo ndio tunaita matendo ya Yezebeli ndani ya kanisa la leo. Haya ndiyo ambayo anafanya machukizo kwa kanisa la leo.
Kabisa.
Na hata unavyoona leo wako watu ambao zamani walikuwa wanaitwa Waprotestanti.
Kabisa.
Hebu sema Protestanti.
Waprotestanti.
Aha, Kiingereza kidogo. Ubarikiwe sana mama mchungaji. Ubarikiwe sana. Protestanti ni neno kidogo linalotoka nje ya nchi likiwa linamaanisha kupinga. Sasa kuna makanisa yalikuwa yanaitwa makanisa ya Kiprotestanti ambayo majina yake maarufu yanaitwa leo makanisa ya Kipentekoste. Unanielewa mpaka hapo? Yalikuwa yanampinga huyu mama. Yalisema mama, tutaki mafundisho yako, tunajimega. Wakajimega. Wengine hawa wakaitwa hivi, wengine hawa wakaitwa hivi, wengine hawa wakaitwa hivi. Hawa walikuwa wanaitwa Protestanti.
Kabisa.
Lakini leo cha ajabu sio Waprotestanti tena, wameungana na mama yao. Ndio maana huyu mama anaitwa mama wa makahaba na machukizo ya nini?
Kabisa.
Ya nchi. Sema amen.
Amen.
Huyo mama sina haja ya kumtaja ni nani, lakini ukiwa ni mwelewa, tunaongea kwa mafumbo na mifano ili angalau aliyejaliwa afanye nini?
Asikie.
Aliyejaliwa afanye nini?
Asikie.
Maana kuna watu hapa wana hila, ukitaja jina mwenyekiti kamkamata yule mtumishi, anataja dini yetu.
Kabisa.
Sasa wewe nitamteguaje panya kwenye mtego bila kushika mtego?
Kabisa.
Maana kwenye dini ndo umefungwa. Sasa ili nikufungue naigusa dini yako.
Kabisa. Kabisa.
Ukisema ngoja nikukamate, basi kamwambia mwenyekiti wako nikamate.
Kabisa.
Unanielewa? Lakini unanielewa?
Ndio. Ndio.
Unataja dini yetu wewe, acha kutaja dini yetu. Sasa kama dini yako imekuwa mtego, nisiguse.
Unaigusa.
Unisamee sana ndugu yangu, mtani wangu. Haleluya. Sasa tunakwenda kuangalia matendo ya nani?
Amen.
Ya Yezebeli ndani ya kanisa la leo.
Ya Yezebeli.
Hayo matendo ndio yamewafanya watu wengi waikose nini? Mbingu. Sasa leo tumekuja tukwambie, kwa sababu umehubiriwa injili vya kutosha, wamekwambia njoo okoke utaki, wamekwambia nini? Kwa sababu hujajua ya kwamba unajiona umeokoka, unajiona mwenda mbinguni, lakini kama maandiko yasemavyo, iko njia ionekanayo njema machoni pa watu, lakini mwisho wake ni njia nini? Ya mauti.
Ya mauti.
Haleluya. Sasa haleluya.
Amen.
Haya, nisomee tendo la kwanza la Yezebeli.
Amen.
Nisomee tendo la kwanza la Yezebeli.